Kaa chini kwanza. Unajua unanipa wakati mgumu sana Joshua. Hauwezi ukaja leo tu kwamba hujajiandaa vizuri wakati unajua mtihani wako ni kesho. Na bora hata ungekuwa labda ni mtihani wa midterm ama labda ni mtihani kakanda mnashindana shule mbili tatu, lakini huu ni mtihani wa taifa, national examination, ambao unajua mimi na wewe hatuna uwezo wa kubadilisha lolote. Huu ni uzembe wa ajabu sana na sijawahi kuona. Unataka kuniambia unaweza ukanenepesha ng'ombe siku ya mnada wewe? Masomo yaliyo kushinda miaka 4, leo usiku mmoja utakalili kweli wewe? Au unataka mimi nikusaidiaje?
Mwalimu, naomba uweze kunielekeza hata topic tatu kabla hata hujaondoka.
Kabla sijaondoka? Joshua, hivi unajua kwamba mimi na lisali moja tu hapa kijijini? Nimeshakata na tiketi ya basi tayari. Inatakiwa kesho alfajiri mimi niende nimpeleke mama yangu Dar es Salaam. Na bora ingekuwa labda ni safari, labda naenda likizo. Lakini nampeleka mama yangu Dar es Salaam akatibiwe, ni mgonjwa sana. Unadhani mimi nitakusaidiaje Joshua?
Mwalimu, nahitaji kufaulu. Kwani hakika nikifeli babangu atakasirika sana na atanipeleka kijijini kwa bibi, na mimi sihitaji kwenda huko.
Joshua, mimi binafsi natamani sana nikusaidie. Natamani kwa sababu na mimi ni kijana, tumepita kwenye ujanja ujanja mwingi. Lakini nasikitika kwamba hili linakuwa nje ya uwezo wangu kabisa. Labda sio nakaa bweni moja na yule kijana Fute siku hizi. Ya, yule kijana yuko vizuri. Nitajaribu sasa kuongea naye akuelekeze machache, hata angalau akuelekeze algebra pamoja na ile probability. Zile ukizifanya zinaweza zikakuokoa ukizielewa vizuri. Sawa? Okay. Nenda basi kanitie Fute niongee naye.
Vipi blaza?
Freshi.
Blaza, ni saa ngapi utanielekeza?
Nikumbushe baadaye kabla tuenda prep.
Sema blaza, mimi ni mase. Masomo mengine yote niko vizuri. Kila nikijaribu claim formula zinanikataa kabisa.
Una claim kwa kutumia njia gani?
Ya kawaida tu. Au
Unavuta bangi?
Hapana. Kwa nini?
Ni moja kati ya njia za kuclaim. Hivi nadhani kwa nini wanasema mimi nina akili?
Kwa sababu naongoza darasani.
Wewe je, hauna?
Ninazo.
Kila mtu ana akili. Hata chizi pia anazo akili. Ila akili yangu mimi ina perform vizuri kwa sababu imerelax. Imerelax kwa sababu gani? Kwa sababu naipa burudani. Kuna burudani za aina nyingi kama pombe, kuvuta bangi na mademu. Mimi kwangu natumia mademu. Kabla ya kusoma lazima nigonge demu, akili inakuwa imetulia. Kwa hiyo hapo nikisoma kitu kikikaa kimekaa.
Unapata wapi mademu?
Nitakupeleka. Wale pale unawataka. Kwa hiyo unachagua kwenda naye gesti au nyumbani. Kumbuka gesti ni gharama zaidi, ni heri uende kwake. Chagua basi unamtaka.
Anayemtaka yuko hapa. Kaa basi mpenzi. Ulisema na shilingi 10,000 eh? Utaitumia usiku mzima hapa hiyo 10,000. Kama ndo unaanza kufanya mapenzi, unatakiwa siku ya kwanza ukifanya mapenzi, unatakiwa ukae usiku mzima ili uweze ukiamka asubuhi uweze kuwa vizuri, mwepesi na utakuwa huna uzito wowote. Si eti mpenzi? Kwa nini? Subiri.
Liko wapi?
Nini?
Shati langu liko wapi?
Unajua hujanilipa.
Liko wapi?
Angalia chini ya mto. Nani? Nani?
T-shirt yangu ya bahati. Ningevaa siku ile isingekamatwa.
Nimekumiss.
Unizidi.
Vipi, dawa bado unatumia?
Ndiyo, ndo maana nina afya. Wewe je?
Mimi pia natumia, ingawa gerezani kule upatikanaji wake ni wa taabu sana.
Mtoto anayefeli hana tofauti na ng'ombe.
Unaweza ukanenepesha ng'ombe siku ya mnada wewe.
Ukijiona hujafaulu, jua kabisa na kupeleka kijijini kwa bibi yako ukachunge ng'ombe wenzako.
Masomo yaliyokushinda miaka 4, leo usiku mmoja utakalili kweli wewe?
Kwangu hakuna sehemu ya kulala mtoto mjinga.
Ni uzembe wa ajabu sana na sijawahi kuona.
Kwangu hakuna kitanda cha kulala mtoto mjinga.